Yes, mtazamaji wa MpenjaTV, mara zote wanasema mtoto anaporejea nyumbani huwa anarudi sehemu ambayo ni salama zaidi, sehemu ambayo anaamini basi yale ambayo pengine hakuyafanya huko ughaibuni ambako amekwenda kupambana, akirejea nyumbani anaweza kujipanga na kufanya makubwa zaidi. Na hiyo ndio tafsiri ya moja kwa moja ya kile ambacho kimejitokeza kwa ambaye alikuwa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara baada ya kurejea nyumbani Yanga Afrika, ambako wananchi wanasema hasa ndipo mahala ambapo alizaliwa, na yeye mwenyewe amenukuliwa akizungumza na vyombo vya habari kwamba hapo ni nyumbani. Hatimaye leo makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, Dar es Salaam, msemaji huyo wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amekabidhiwa rasmi kadi ya wanachama ya klabu ya Yanga na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Mbete Msola. Na baada ya kuweza kukabidhiwa, natamani kufahamu wananchi wenyewe Yanga Afrika, mashabiki na wanachama wamepokeaje taarifa hii ya Haji Manara kukabidhiwa kadi ya wanachama. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Acha tuwasikilize wananchi wenyewe wanasemaje mara baada ya mwamba huyu kukabidhiwa rasmi kadi ya wanachama. Eh bana, shwari.
Fresh.
Wewe unaitwa nani ndugu?
Naitwa Godfrey Yohana.
Bana, Manara amekabidhiwa rasmi kadi ya wanachama, ni mwanachama wa Yanga. Umepokeaje?
Nimepokea vizuri na nimefurahi sana.
Umefurahi Manara kukabidhiwa kadi rasmi Kwa sasa hivi hauna shaka, unaamini mwananchi mwenzako?
sana. Sina shaka, namwamini mwananchi mwenzangu.
Na vipi, unaridhika na namna ambavyo amekuwa akiwatumikia toka jiunge na Yanga?
Vizuri sana. Nimeshalizika.
Unafurahia kweli?
Amini, yani blaza nakwambia hicho. Naamini.
Au ndo kwa sababu amekuta timu ina kina Mayele, kina Fisto wa moto, mambo yakiwa magumu vipi?
Ndio hivyo, lazima ufurahi. Kwa nini usifurahi sasa? Lazima nifurahie.
Na Jumamosi vipi?
Jumamosi tunashinda, mnyama anakufa. Goli mbili tu zinatosha.
Mbili bila.
Mbili bila zinatosha.
Nani anaweka hiyo?
Goli la kwanza Faisal. La pili Mayele.
Anatetema.
Anatetema, lazima ateteme tu.
Maana aliahidi kwa lazima ateteme.
Ahadi yake lazima atatimia siku ya Jumamosi. Hiyo ndio kweli.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Mzee wangu vipi, kwema?
Mimi Yanga damu kabisa, Yanga lialia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Deo.
Bwana Manara muda mfupi uliopita amekabidhiwa rasmi kadi ya kuwa mwanachama wa Yanga. Umeipokeaje taarifa hii?
Kwanza mimi mwenyewe nafurahi kwa ujio wa Manara. Hata Manara alivyokuja ile siku ya kwanza kabisa uzinduzi wa jezi alishatuambia kwamba hakuna chupli chupli wala hakuna changendembo wala nini wala nini. Yaani hapa kazi tu. Kazi iendelee. Manara kaja na msimamo wake mzuri na mimi nimefurahi sana kwa sababu ujio wa Manara ndo kahamasisha mpaka na ubingwa huu unapatikana. Kweli kabisa. Yaani kwa huyo mtazamo wa mpira, mtu anayejua mpira ndio atajua kwamba umepata mtu ambaye anajua kuhamasisha. Umeona, lakini ndio kuna viongozi wengine wale bila Manara mpaka sasa hivi tusingepata ubingwa kwa sababu yule jamaa njia zote anazijua. Yaani yule tuseme ndo mchezaji namba 12. Haji Sunday Manara. Au anamuita Ole Bugatti Sunday Manara. Hapo mimi nimemkubali.
Wewe nawe manake utafanya juhudi upate kadi au unayo?
Mimi kadi bwana nitapata. Wala sina shida. Kadi zipo, nitapata.
Chagiza kidogo Jumamosi vipi mtani anatoka?
Jumamosi. Wala siashazoea kutobolewa wale. Wala wamezoea kutobolewa, lazima tuwatoboe.
Lazima Lazima afe.
Tunawatoboaga kidude tu.
Bao moja.
Bao moja tunawatoboa kidude tu. Wale wazee wa kidude.
Tunatoboa mshono.
Yaani wale akina bibi kidude.
Tunatoboa mshono.
Bwana sawa. Bwana vipi shwari?
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Silila Mafosa Silili Beatus Nyang'anyi. Yanga lia lia.
Bana, Haji Manara amekabidhiwa kadi ya wanachama wa Yanga muda mfupi uliopita. Umepokeaje taarifa hii?
Taarifa hizi nimezipokea vizuri kwa shangwe na tunampenda sana huyu bwana Bugatti, tuwe naye milele na milele katika klabu yetu ya Yanga African.
Mtoto wa Yanga huyo.
Mtoto wa Yanga huyo.
Kwa hiyo amerudi anafanya kazi nyumbani.
Nyumbani, karudi kufanya kazi nyumbani. Sasa hivi anafanya zimbombo za home, kazi za nyumbani.
Vipi kwanza Manara namna ambavyo anawahamasisha nini ndani ya Yanga na ameshakabidhiwa kadi, maana kama amegongwa muhuri hivi.
Si unaona mwenyewe katika msimamo wa ligi kwa jinsi tunavyoenda tunamdai Simba bao 3. Nini pointi zetu 3. Tukamilishe ratiba zetu mbioni mwa ubingwa.
Jumamosi.
Jumamosi hiyo.
Kwa wananchi mapema tu mnatetema.
Mapema tu. Kama kawaida pale bao letu moja tu basi. Tunasema bao moja bao mbili, hatufungi magoli mengi sisi.
Kwa bao moja mbili na mpira mwingi.
Na mpira mwingi sana.
Kweli?
Sure mkuu.
Maana jamaa wamechapika kule South Africa wamerudi na hasira.
Na sisi ndio tulikuwa tunawasubiri hapa waje hapa. Na sisi tuwatengeneze vizuri.
Kuwatengeneza inakuwaje? Mnawatengeneza vipi?
Si ndio tunawatengeneza, tunawapiga bao zetu mbili bao moja, ndio tunawatengeneza sasa hapo. Kule wametengenezwa na hapa tunataka tuwatengeneze.
Bwana shukrani.
Ah, sawa mkuu.
Bwana kwema? Bwana shwari.
Kama kawaida yani.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa John Masali, dereva wa daladala.
Wewe mwananchi kweli?
Yaani mwananchi asilia yani.
Bwana Haji Sunday Manara msemaji wenu leo amekabidhiwa rasmi kadi ya kuwa mwanachama wa Yanga. Unaipokeaje hii taarifa?
Hiyo nimeipokea kwa furaha sana. Sasa Haji amekuwa mwananchi. Makolo tutaendelea kuwakera yani.
Du, wewe umefurahi sana.
Yani yote vibaya mno, ina maana hiyo tarehe 30 mnyama ajiandae kuliwa.
Kwa hiyo kama kuna nguvu imeongezeka.
Imeongezeka vibaya mno. Ina maana tunamwambia mnyama ajiandae tarehe 30 kama Manara kachukua kadi ya wanachama, mnyama ajiandae, nguvu imeongezeka maradufu.
Maradufu zaidi. Na kwani ulikuwa una shaka kwamba huyu Manara vipi? Kama ulikuwa una shaka baada ya kuchukua kadi imani imekuwa kubwa zaidi.
Hapana, sikuwa na shaka. Tangia alivyoingia tu nilijua hawezi akawa penda Simba ambapo baba yake alikuwa ni Yanga. Kwa hiyo kule alikuwa anazuga tu. Manara toka zamani alikuwa ni Yanga, mwananchi.
Mwananchi yule. Kwa maana yake sasa hivi kagongwa muhuri tu.
Yaani hiyo umemaliza kabisa yani.
Tarehe 30 vipi mtani?
Tarehe 30 mtani anakufa zake mbili, tunachukua ubingwa wetu.
Mbona goli mnataja chache? Nyewe mna wasiwasi wananchi.
Sisi toka mwanzo kama unakumbuka tulikuwa tunashinda 1-2, 1-2, isipokuwa KMC alijipindua tukampiga 4. Dodoma Jiji alijipindua tukampiga 4. Ila sisi ni mwendo wa 2-1. Hatutaki magoli mengi.
Mtani naye kijipindua.
Viwili vinamtosha.
Mwendi mbali.
Hatuendi mbali, viwili vinamtosha mtani.
Hivi wewe ukiangalia pale Yanga Afrika, mchezaji gani ambaye unaona iwe isiwe liwalo na liwe lazima ampige mtani?
Iwe siwe
Lazima amfunge mtani.
Faisali.
Yaani Faisal lazima afunge.
Yaani Faisali lazima wafunge wale. Faisali, Mayele lazima aweke.
Kumbe ndio maana unataja mbili. Bwana shukrani sana ndugu yangu.
Umetisha sana. Poa poa.
Bwana mzee wangu kwema?
Kwema kabisa kaka, habari ya kazi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Jumanne.
Bwana Jumanne naambia wewe mwananchi kweli kweli ndugu yangu.
Mimi mwananchi, tena mwananchi mimi nazaliwa tu, nimerisi kutoka kwa bibi yangu mzaa mama mwananchi.
Bwana, muda mfupi uliopita msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara amekabidhiwa rasmi kadi ya kuwa mwanachama wa Yanga. Umepokeaje taarifa hiyo?
Hizi taarifa binafsi naona ni nzuri kwa sisi wananchi kutokana na kwamba alipokuwa upande wa pili hana kadi na kwa upande wetu amechukua kadi, inamaanisha kwamba hii kazi anayoifanya ndani ya timu yetu ya Yanga ni kwamba anaonesha jinsi gani ana moyo na dhamira ya kuifanyia makubwa sana Yanga.
Kwa na nyie kama wananchi mna matarajio gani sasa kwa baada ya Haji kuchukua kadi?
Mimi kama mwananchi na matarajio makubwa sana kwa upande wake, na atatusaidia sana kwa kuhamasisha, kutoa taarifa nzuri za wananchi na timu yetu ikafanya vizuri zaidi.
Na mnaelekea kwenye mechi yenu tarehe 30 Jumamosi tu hapa dhidi ya Mtani. Mtani vipi, unamuona akikusumbua pale uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa Rupaso hatuwezi. Tuko vizuri na tunataka tuchukue ubingwa bila kufungwa. Ina maana Jumamosi mtani hatoki. Yaani
Hebu zungumza na Mtani.
mimi namwambia mtani kwamba chini sana goli 3. Lakini goli 3 lazima afe mtani.
Yaani tatu chache.
Mayele pale mbele, Faisali, unajua Faridi karudi pembeni hapa kuna dogo Dennis Nkane, tuko vizuri, kuna fundi Aucho, yani Kibangara. Sisi tuko vizuri sana, hatoki.
Bwana shukrani sana.
Pamoja sana ndugu.
Sawa, tumemsikia mwananchi. Tutaongea naye mawili matatu japo kwa salamu tuna yeye atuambie pia hisia zake. Bwana, tunaweza tukazungumza walau kidogo upande ushwari.
Kama kawaida.
Bwana wewe umekula uzi kabisa mwananchi. Kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Robert.
Robert. Umepokeaje taarifa za Haji Sunday Manara kuwa mwanachama rasmi wa klabu yako ya Yanga?
Yule Manara si mwanetu. Kiangalia kwanza babake mwenyewe ni Yanga, ila kule alienda si masuala ya fedha. Si unajua tena?
Ndio. Mambo ya ugali.
Hela bwana, hela bwana nuksi sana. Huyu aliumba hela sijui nani sijui. Hata tuelewi yani. Shangaa tu watoto wanatukana sisi.
Na Kwa baada ya Manara kuchukua kadi, ninyi kama wananchi mnategemea nini kutoka kwake?
Tunategemea makubwa. Si unajua ile domo lake bwana. Domo lake kibwabwaja tu watu wenyewe wanafyata.
Akizungumza watu wanatulia.
Hata akizungumza tu lazima tulie. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa Simba kwa sipendi. Nilikuwa namuogopa sana yule jamaa. Siogopi timu, namuogopa yeye tu.
Bana
Maana akiongea tu huko lazima hivi.
mnatulia.
Unajua jamaa yule, wewe si unamjua?
Ndio.
Utamwambia nini?
Hatari.
Yaani akibwabwaja tu sasa wenyewe kwa tukae vizuri. Mimi najua atarudi, mimi najua atarudi tu. Nyumbani nyumbani.
Kwa amerudi nyumbani sasa hivi nyinyi ndio mnatamba.
Sasa tuona sisi hatuna akili si nini, baba yake ndio mwenye akili. Huyu hapo karudi. Karudi nyumbani.
Zamu yao sasa.
Swala la kadi, ile kadi tulijua atapata kadi. Atuonyeshe kadi ya Simba iko wapi?
Ashasema hana.
Na kweli, na yule serikali ya hela. Sema mwoka mweka figisu ndo kasema hengo yule nyumbani na kwetu mie. Yaani niteseke mimi. Yule pale.
Bana, Jumamosi hiyo mtani kwanza anatoka mtani.
Jumamosi wangu ile game, hizi game bana hizi. Da.
Kwa huku sasa kidogo.
Utakayemuona yuko vizuri ndo anakaa, utakayemuona yuko vibaya ndo anashinda. Yaani hata tuelewe yani. Subiri dakika 90. Hatuwezi tukaongea mengi.
Kwa hiyo game uzielewi elewi.
Yaani game zetu sizielewi rafiki yangu.
Lakini kila ukiangalia chama lako unapata hofu.
Anapata hofu. Pata kwa nini sipate hofu? Hofu lazima upate, si mchezo ule. Kwa nini ulitegemea kama wale jamaa wangewatoa kwa mbinde wa jamaa?
Wewe ulijua anakufa nyingi.
Mimi jana kufa nyingi. Kabimbilika we mpaka kwenye matuta. Sema mapigaji matuta ndo hawana ndo vile.
Mpira huo.
Angoa kama wakopa kina Aucho kina nani penalti 8-8 wangetoboa. Lakini ndio hivyo, uwezo wa kumaliza tano hawana.
Bana, shukrani sana.
Sawa sawa.
Wananchi wanaonekana kuwa na matumaini makubwa sana, wakijiamini na pia wakitarajia makubwa kutoka kwa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu yao, mara baada ya kukabidhiwa hiyo kadi ya wanachama. Lakini hawakuacha pia kuwagusia watani wao wa jadi Simba ambao wanakwenda kucheza nao Jumamosi hii tarehe 30 uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Nakumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4A Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, unaweza ukawatafuta kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram kama K4A Security. Kumbuka pia tunao Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote na raba kali. Ukihitaji basi moja kwa moja unapita pale Robi Sports ambao wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bon Sheli. Ukifika pale Robi Sports unapata kiatu ama raba ile kali na unakuwa katika muonekano ambao ni madhubuti kabisa. Tunao pia Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Mnyama Simba. Kwa hiyo kuelekea dabi, ukipata uzi wako wa Mnyama Simba, mambo yako yanakuwa bomba kabisa. Kumbuka pia tunao GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Yes, mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Hii ni Mpenja TV na sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.